Mheshimiwa Hakimu pamoja na wajumbe, mimi leo nina mambo machache, sio mengi, lakini kama ambavyo mnajua Mwenyezi Mungu ameumba dunia na ameumba mataifa mbalimbali, kisha akaweka binadamu, wanyama, mimea, milima, mito na mabonde na vyote ambavyo vilivyomo hapa. Katika kuunda huko binadamu alimpa akili timamu ya kuweza kujitawala na kutawaliwa. Na katika kuumba huko aliweka mamlaka mbalimbali katika nchi na akatutaka tutii mamlaka hizo. Kwa Tanzania tuna mihimili mitatu ambayo tuna mhimili wa bunge, tuna mhimili wa mahakama na serikali. Zote hizi ni mamlaka kwa mujibu wa miongozo na sheria zetu. Na mamlaka hizi zipo kwa ajili ya kusimamia wananchi na kuhakikisha kwamba mustakabali mzima wa taifa unasonga mbele, kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa salama, wanaishi kwa amani na upendo, lakini waweze kufanya shughuli zao bila bughudha zozote. Kama ni kwenye ibada wakafanya ibada bila kukutana na vikwazo, kama kwenye kuishi basi waishi bila kukutana na changamoto yoyote, kama ni kwenye makazi basi wafanye kazi bila changamoto yoyote, kama ni biashara na mambo mengine basi wafanye kazi bila kukutana na changamoto zozote. Kwa hizi zote zipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi yule anapata huduma ambayo inamstahiki yeye. Sasa mtihani upo kwetu sisi ambao tunasimamia hii, yani wananchi wao wapo kwa ajili ya kutusikiliza sisi kama viongozi ambao tumepewa mamlaka na Mungu kwamba tuweze kuwasimamia. Sasa sisi ndio tuna mtihani. Je, mamlaka haya tunayatendea haki? Kila mmoja amgeukie mwenzie amuulize, je, haya mamlaka uliopewa, je, unayatendea haki? Kwa sababu hata mtendaji wa kijiji si ana mamlaka. Je, hayo anayatendea haki? Kila mmoja amgeukie mwenzie. Hapo ndio umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa unapopatikana. Kwa hiyo unapomuuliza mwenzako, nawe kila ambacho unachokifanya kwa siku, ukirudi nyumbani ukiwa mwenyewe jiulize, siku nzima umetenda haki kwa kile ambacho umekifanya? Kama hujatenda haki, basi nenda madhabahuni au ingia piga raka zako mbili, omba sana Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe kwa lile kosa ambalo nililolifanya au kwa ile haki ambayo sijaweza kuitekeleza kwa makusudi, kwa bahati mbaya. Ndugu zangu, yote haya yanawezekana tukatenda haki kama ambapo tungemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kama ambavyo tumefanya hapa kwa viongozi wetu wa dini kutuombea, na mahakimu na sisi ambao tupo katika kusimamia haki za wananchi tunatakiwa tusali sana, tusali mno, kwa sababu tunakutana na mambo mengi sana. Ni shangazi yangu alikuwa hakimu miaka ya 80 huko, alikuwaga hakimu, amestaafu sasa hivi. Kuna siku alikuja nyumbani mbio, anakuja kumlilia baba huko kwenye mahakama. Wakati anaamua kesi alimuona yule anayeongea naye, baadaye alibadilika akawa anaongea na mbuzi, mbuzi kabisa. Kwa hiyo akairisha, yani akawa hayuko sawa. Akarudi akatulia kwanza, hakuwa sawa tuseme. Kwa hiyo tunakutana na mambo mengi sana. Huenda ikawa sio kwamba labda alikuwa hatendi haki, labda yule ambaye amewanyima haki watu, yeye anataka kuwapa ile haki, naye hataki ile haki fanye nini? Itolewe. Kwa hiyo tunatakiwa tusali sana, tumuombe sana Mungu kabla kutoka nyumbani na baada ya kurudi nyumbani. Tunahudumia watu mbalimbali, tunahudumia wajane. Tunajua changamoto ya wajane ni wale ambao wamefiwa na waume zao na wameacha kwenye hali ambayo sio nzuri, au hata kama hali nzuri, lakini tunajua katika jamii zetu tuna extended family, lakini vile vile tunajua kuna ndugu wa mume wengi wakiona changamoto imetokea msiba, mara nyingi huwa wanakwenda kwenye misiba pale, wanaweza wakamfukuza mjane yule, wakasema tutakaa sisi na watoto, lengo kupata mali. Kwa hiyo mara nyingi wajane huwa wanakimbilia huku kwenu kuja kutafuta haki, na tunategemea wajane wale wapate haki zao, kama ambapo wanakuwa na imani ya kuja huku, basi zile haki wazipate.
Lakini tuna changamoto pia ya mirathi. Mimi nasema zile ambazo naziona huku kwetu. Changamoto ya mirathi. Tuna changamoto kubwa sana ya mirathi. Mzee anaweza akawa amekufa lakini ameacha watoto, watoto matumbo yako matatu au manne, lakini tumbo moja likang'ang'ania zile mali. Mwisho wa siku wengine wakakosa zile mali, au yule ambaye ana nguvu ya ushawishi, nguvu ya pesa, lakini kujulikana ndio yeye akapata, afu wengine wakakosa. Kwa hiyo watoto wanabaki yatima na wanakosa zile huduma muhimu za masomo, afya na mengineyo. Lakini tuna kesi za mimba ambazo zipo katika maeneo yetu, na kuna kipindi nilikwambieni hapa Mbinga tulikuwa na mimba zinafika 60. Lakini je, hizo mimba 60 zote ziko huku mahakamani? Nilikuwa namuuliza OCD aliyehama, nilikuwa namwambia kwako una mimba ngapi huko? Huku na idadi ya mimba nimeletewa 60. Lakini huko kwenye jeshi la polisi una ngapi? Kwa hiyo ukitazama katika zile kesi ambazo huko kwa watendaji zipo, huku polisi nyingine hazijafika. Yaani nusu ya kesi zipo huko tu, wanaongea tu wenyewe, kwa hazijafika polisi. Na zile ambazo zimefika polisi, wenyewe wazazi wanazungumza huko, mwisho wa siku ucheleweshwaji wa haki unapotea. Kwa hiyo mpaka ije ifike kwenye mahakama utakuta zinazokuja ni chache mno. Lakini mwisho wa siku jamii hailaumu kule, inaanza kulaumu huku kwenye mahakama, italaumu jeshi la polisi na wengineo. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendelea kutoa elimu kwamba kesi zisimaliziwe majumbani, tuhakikishe kwamba kesi zile zinafika katika vyombo vya sheria. Lakini vile vile tuna kazi ya kuongea na watendaji wetu na mamlaka zilizokuwa katika chini kule, kuendelea kuwapa elimu wasimalize kesi kienyeji kwa ajili ya kupewa mbuzi au kuahidiwa fedha na ng'ombe na vitu vingine. Lakini hata hizi kesi ambazo zipo katika zimefika kwenye vyombo vyetu, bado kuna ukakasi haujakaa vizuri, tuone namna gani ya kubrush ili tupunguze malalamiko. Kuna migogoro pia ya ndoa. Kuna migogoro ya ndoa. Nilikuja 2021 wakati nahamia hapa nikuta kuna mgogoro wa ndoa fulani. Na alikuja yule mzee ambaye alikuwa analalamika kuhusu ndoa yake, na akawa ananiambia nadhani kama kuna kitu baina ya watu wa maamuzi pale na mke wangu, kama tayari mke wangu walishamchukua na walimwahidi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa mke akawa mume anamtaka mke, mke anasema sikutaki wewe kwa sababu mke tayari ana mahusiano na huku kwenye vyombo vya maamuzi. Sio uhusiano tu, uhusiano wa kinini? Wa kimapenzi. Na anajazwa sasa mke yule aendelee kukataa ili apate ile talaka, ili aendelee kuwa na mahusiano na yule ambaye kamtaja yule mzee. Na ukitazama yule aliyomtaja, unafuatilia ana mke wake. Sasa unasema da, sasa hapa itakuwaje? Anavunja huku huku, atakwenda kujenga nini? Hapo tukabaki tu tunashangaana. Lakini mzee alichanganyikiwa sana. Lakini kuna kesi nyingine, kuna mama mmoja naye mtu mzima sana alikuwa analalamika mume wake anamtesa sana, lakini yule mama alilalamika, lakini alilalamikia jeshi la polisi. Kwa hiyo lile mimi nikawa moja kwa moja nikasema hii nadili nao. Alilalamikia jeshi la polisi kwamba yule mume wake anamtendea visivyo, lakini akija yule mama polisi kesi kama inafunikwa. Na yule mzee kila alikuja kuongea yule mama polisi, tayari yule mzee anakipata kabla mama hajatoka wapi kwenye jengo pale. Kwa hiyo yule mzee akipata anampigia yule mama. Sasa umeenda kufanya nini hapo? Mimi uniwezi. Sasa wewe endelea kwenda huko. Mimi hao wote rafiki zangu, hakuna hata mmoja anayepindua hapa. Sasa fikiria umeenda kwenye chombo cha maamuzi, umeenda kudai haki, afu unakutana na kauli hizo kwa simu, unaenda kumlalamikia mtu. Kwa hiyo nilikaa bahati nzuri na OCD na alikuwa mwelewa, akasema DC niachie mimi hilo mwenyewe nitalivalia njuga. Na nashukuru, nikamwambia sasa kaa nalo mwenyewe, yani ufuatilie mwenyewe na ulishughulikie mwenyewe. Kwa hiyo alishughulikia mwenyewe na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo nataka muone tu hii dhana umuhimu wa haki inapokwenda ndivyo sivyo wakati mwingine. Lakini tuna changamoto ya ardhi.
Katika wilaya yetu ya Mbinga tunajua wengi ni wakulima, kwa hiyo ardhi inakuwa kama ndogo, kila mmoja anaigombania ardhi hiyo hiyo. Kwa hiyo migogoro ipo mingi sana ya ardhi. Mwenyekiti wangu pale baraza la ardhi ana kazi wale wanyonge ambao wanadai haki zao, lakini mjue tu kwamba wale wengi ambao walikuja kudai haki wengi hawana uwezo. Kwa hiyo msiwawekee magharama makubwa, wekeni gharama ambayo wao wenyewe wanaweza kufanya nini, kuafford.